Kiwa kule naendelea na ujenzi, kuna kama kifamasi fulani hivi wao wanatibiwa wananchi hapo wa kijiji. Mara wakawa wamemleta mama mmoja kaa yuko mahututi, ni mjamzito. Alikuja na hali mbaya sana. Alipofika pale, yule mama wakawa wamemlaza chini anakoroma. Nesi akataka kumchoma sindano. Sasa nilikuwa nimelala, nikaa nasikia kama wamama wanaongea wanasema kwamba huyu mwanamke mume wake akioa wanawake akifika kwenye ujauzito anafariki. Roho ikaniuma sana, ikabidi niamke. Nilivyoamka nikamkuta yule mama yuko chini pale anakoroma. Nikamwambia nesi usimchome sindano. Nikaa nimeingia ndani, nikamimina maji baba ulionipa, nikampa akanywa yule mama. Baada ya dakika 3 yule mama akaamka. Alivyoamka wale waliokuwa wamemleta pale wakawa wananiuliza, mama wewe ni mchungaji? Nikamwambia mimi sio mchungaji, ila yupo baba yangu Chifu Mwantembe ndo aliyemuokoa huyu mama. Yule mama amepona.
Mimi maji ya upako niliyachukua nilienda kutumia kwenye biashara zangu, saluni na duka la viatu pamoja na kushona mashuka. Nilipofika ni usiku saa 8 ile ukisema uamke ukae, alafu useme neno unalotaka Mungu atakutendea. Mimi nilipofika saa 8 usiku nikaamka, nikakaa, nikanywa maji, nikasema Bwana Yesu, naomba kupitia maji ya Mwantembe wateja wote hata kama sipo wanisubiri. Baba, yani mimi wateja wangu wanapanga foleni. Yani wanapanga foleni, wanajaa. Mimi naishi Vingunguti.
Ah, ndio mfanya biashara Vingunguti.
Saluni, yani hapo na frame tatu, wanapanga kuanzia kule. Na kunakofuata kuna frame, na inapofuata tena kuna frame. Lakini hawaendi, wanasubiri mimi mpaka nije.
Ah, sema sema unasema
Yani hawaendi kule kwenye saluni nyingine.
unauza vini?
Mimi na nani hii naweka dawa watu na waseti watu.
Wanapanga foleni.
Yani wanapanga foleni baba, paka wanasema mimi jiwe langu hili hapa niliweka ni foleni yangu.
Weka
Mimi Mbena. Mbende. Ameongeza wateja.
kabisa kabisa.
Kabisa baba, kabisa. Yani wanapanga foleni. Watu wanatoka Ilala, wanatoka nani Tabata, watu wanatoka wengine Magomeni wanakuja, wanasema mimi tunaenda kuseti nywele kwa mama Upako kwa sababu akitutia dawa nywele zetu zinakolea, kwingine tukienda hazikolei.
Wewe unafikiri kwa nini na kwa nini?
Sijui baba.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Unaitwa nani? Saina nani? Wewe ni Mbena wapi? Mbende.
Mpanda Katavi.
Rudia tena.
Mimi ni Mbende, Mpanda Katavi.
Ndio wapi? Sasa nikupe siri moja. Watu wote wa Mpanda kule wana masikio mengi. Akija shetani wanamsikia. Akija Mungu anamsikia. Hapo wengine ukapata ukapata lori zima hawaoni muujiza. Nyinyi mna masikio mengi. Watu wa kule je, ni kama vile wahe wale wana masikio mengi au wanani wengine yaani mpaka hapo kuna magari mengine mabovu hata kupiga start aliwaki mpaka usukume we. Sasa wewe ubarikiwe, una neema na Mungu atakubariki sana. Hulogeki. Hakuna fitina itafanikiwa juu yako. Hata ukifanya fitina kwa biashara wenzako, Mungu atakutetea. Mungu alinisaidia kule wale makanisa na mashehe walikataa nisikae pale mbele nikakaa. Huyo Mungu awe Mungu wako akutunze katika jina la Yesu. Barikiwe.
Basi kuchukua maji yale siku ile pale, ukasema wewe usitoe ushuhuda, wewe unataka maji. Sasa mwanangu yule alipata matatizo ya kuumwa. Unaona? Aliumwa mtoto, kumpa haya maji kunywa, anasema huku unasikia watu wanaongea, wana mapanga wanataka kunikata. Unaona? Kumpa yale maji ya upako anakunywa. Sasa hivi wale watu hawasikii na kanisani anakuja mwenyewe. Unaona sasa hivi afya yake nzuri. Alafu kaka yake naye alishikwa sijui na kitu gani. Unaona yale maji yalikuwepo ndani mule.
Katoka naye hospitali kuja kumlaza pale nyumbani, nimeona mtu anakakamaa, anaangalia macho huko. Unaona, sasa huyu kafanyaje kwani? Oh, tumetoka hapo kapata sindano. Nikasema hata ngoja nichukue haya maji niliyapata kwa baba kule kanisani, nimnyweshe huyu awe mzima. Nikamnywesha yale maji, nikampakaza, akalala usingizi kuanzia saa 5, kaamka saa 11 jioni, mzima wa afya. Naona ndio kasema haya maji ni mazuri, maji haya hapa ya upako haya ya chifu haya, Chifu Mwantembe.
Sijasema ya chifu. Barikiwe. Haya. Na wewe bwana mkubwa hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa na tatizo la kuwashwa mwili usiku wa manane. Yaani nawashwa usingizi unakata kama saa 7 au saa 8 hivi.
Muda gani?
Nafikiri ni muda mrefu, ilianza kama mwezi mmoja uliopita hivi. Na inapoishia mwisho wa safari kabisa inakuwa miguu inawaka moto. Sasa nilipokuja hapa siku ya Jumapili, huwa mara nyingi sana walikuwa wanawahi sana kina mama hapa, sisi tunachelewa hapa. Lakini siku ile na mimi nilitumia ujanja kidogo, nikawahi nikaokota kabla sijapita kule kutoa sadaka, nikarudi nikatoa sadaka nikaenda nayo kule. Nilitumia kaka ujanja kidogo sababu si kawaida tunapita foleni. Sasa wakina mama anatuwahi mara moja anachukua. Sasa nikasema na mimi hebu na mimi niwahi kidogo. Nikayakuta hata limebaki moja tu, nikaondoka nalo hapa. Nilipolitumia lile maji usiku ule, ile hali mpaka leo hii sijawahi kuiona tena. Ule kuwashwa, miguu kuwaka moto, yote imeisha yote. Maji ya Chief Mwantembe yameniponya kabisa.
Kuwaka miguu inaitwa baridi ya sipi sijui. Ya bisi. Ili upone inabidi utumie vitunguu saumu vingi kadhalika na kadhalika. Bado utumia.
Madawa nilitumia ya kuzuia kuwashwa nini hospitali, wanapima kwambia labda allergy, kuna kitu gani umenunua kipya, kaambia kuna neti tu naenda nafua, hamna. Yaani vitu vingi, labda kuna kitu unachokula kigeni, hamna. Kinachokula kila siku ni vile vile tu. Sasa nikasema hiyo allergy inatokana na nini na imetokea wapi allergy? Na mimi sivijui, sijawahi kupata allergy tangu.
Kwa maji ya chifu
Maji ya Chifu Mwantembe yameondoa ile hali.
mambo bam bam. Unafanya kazi gani? Haya. Wiki iliyopita yameponya allergy. Wiki hii atakuongezea mauzo na wateja na kadhalika na kadhalika. Oyo yo, katika jina la Yesu aliye hai. Hapa kuna tai. Ana sababu yake, kuna sababu kumweka tai hapa. Hapa kuna milima. Hii ni milima ya Udzungwa. Hii milima Livingstone. Hii ni milima ambayo tunaishi machifu. Ni milima ya kwetu hii, ndio tunakaa machifu. Hapa kuna mzee wa upako, nguvu za Roho Mtakatifu. Hapa ndio kuna chifu mwenyewe. Kila kitu hapa kinawakilisha kitu fulani. Kwa hiyo wewe utabarikiwa sana. Na haya maneno ndasimamia kama wingu la Elia. Na wiki ijayo, Jumapili ijayo hapa kuhusu biashara yako, hautaongea hivi ninavyoongea leo. Na Mungu atakusaidia.
Mimi napenda kusema kuhusu maji haya. Mtoto wangu alitokea Songea, leo hajaweza kuja, amepata jeraha kwenye mguu. Alikuwa anaumwa huko Songea mwezi mzima, hata kazi aliacha, lakini baada yeye ni mwalimu. Baada ya kuonana na mliyekuwa naye hapa Jumatatu, ulipompa yale maji, alifika nyumbani akanywa, akaoga. Kesho yake kwenda hospitalini, amefanya vipimo, hakuna ugonjwa unaoonekana, na sasa anaendelea vizuri na anajisikia kuwa na amani tofauti na alivyokuwa. Kwa kweli haya maji tumshukuru Mungu kwa neema hii.
Na wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu.
Uko Kigoma?
Mimi nilikuwa Kigoma, nilikuja hapa nikiwa naumwa, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri na ndugu zangu wengi tu wamepona kupitia mahali hapa.
Uko mwalimu kwa Kigoma bado?
Kule nilishatoka ndugu yangu. Mimi niko hapa nyumbani.
Wapi?
Hapo hapo Kilungule. Hapa hapa, yani na familia yangu namshukuru Mungu huwa. Sasa kule tena inakuwaje mkuu?
Ubarikiwe sana.
Huwa anakuja mara kwa mara tu. Alikuwa na shida ya kwenye kizazi kumejaa maji. Kwa hiyo nilivyompa maji ya Mwantembe, kila saa anaenda kukojoa, kila saa anaenda kukojoa, lile tumbo likawa limepungua. Sasa hivi limebaki kidogo sana.
Alikuwa anatibiwa wapi?
Alikuwa anatibiwa hapo Amana.
Walisema kizazi kina maji.
Walisema kizazi kina maji.
Kwa kunywa maji, maji mengine
Anaona.
Hawezi kunywa, hawezi kula, hawezi kunywa maji. Alikuwa kama ukimpa maji kidogo sana, akinywa yale maji basi ni mpaka kesho tena. Lakini tangu nimechukua maji ya Mwantembe, kila saa anaenda chooni anakojoa, na kila saa anadai chakula. Dada naomba chakula nile, dada naomba chakula nile. Kingine, mama yangu ana miaka 28.
Ana miaka mingapi?
Yaani mimi huwa namtumia nauli anakuja, hata Jumapili anaweza akaja.
Kwa hiyo ameponea huko.
Alikuwa hapa hapa hata Jumapili alikuwepo, hata Jumatatu alikuwepo. Wakati hapa
Kule Amana wanasemaje Amana? Shika mic Amana.
Amana tulivyompeleka wakasema kuwa anaendelea vizuri, hamna shida.
Dawa wamempa tena.
Hawajampa tena dawa, ni maji tu ya Mwantembe anayotumia basi.
Basi ukiongea maji ya Mwantembe hivyo mimi nasikia mpaka nywele zinasimuka. Kule kwetu jina kubwa kweli kweli. Sorry, sio hivyo. Kule kwetu jina kubwa kweli kweli Mwantembe. Nasikia mpaka nywele.
Msifu Yesu Kristo. Ilikuwa ni Jumatatu usiku majira ya saa 5. Nilikuwa nimekaa sebleni na watoto usiku.
Saa 5 mchana.
Sasa wakati watoto wananiambia baba tumechoka tunaenda kulala, nikamwambia sawa, hakuna shida, nendeni na mimi baada ya muda nitaingia chumbani kwangu. Sasa mtoto ametoka kwenye kochi anataka aingie chumbani kwake, kuna corridor kati ya vyumba na vyumba. Nimeweka tiles nyumba yangu yote. Ghafla anasema baba, nyoka mweusi kwenye tiles. Iko hapa, nimepiga na picha. Sasa nasimama namkuta nyoka ni mwembamba wa hapa kidogo, lakini mrefu, anaweza kutoka hapa mpaka mwisho hapo. Sasa na mimi mwenyewe pia nilipata mshtuko. Watoto ilibidi wakimbie warukie kwenye kochi. Mimi nikapita pale pale alipo. Lakini sasa uwezo wa kutembea yeye hana wakati ule baada ya kumuona, ila anasimama. Mimi nimepita pembezoni ili nichukue ufagio, nikakumbuka jambo moja. Asubuhi nilimwaga maji ya baraka, nikakimbia chumbani nikachukua maji nikamwaga. Nilivyomwaga alilala hivi moja kwa moja, hakuinuka.
Hakuinuka tena.
Nilimpiga pale pale. Kitu ambacho ni cha ajabu ambacho baada ya kumuua ni kwamba kutoka robo ya kwenye mkia hapa katikati kuja nyuma kwenye mkia amebadilika rangi, amekuwa mweupe. Kutoka huku kuja mbele amekuwa mweusi. Tulimtoa ule usiku tukamweka nje. Asubuhi tulivyoamka tumemkuta hajaondoka. Tukamchukua tukamrushia juu ya bati. Pale kwangu kuna kunguru wengi kwa sababu kuna miti miti mingi. Kwa kawaida ukirusha nyoka tu kwa kunguru walivyo huwa anakimbilia. Yule wala kunguru hakuhangaika naye mpaka saa 7 mchana. Tukashusha pale juu tulipokuwa tumemtupia, tukamchimbia shimo, tukamzika. Shughuli ilikuwa kufuta damu, kwa sababu damu zilikuwa ni nyingi. Tumejaribu kusafisha na watoto zaidi ya mara 3. Tukatafuta na dawa ya chooni ndio tukamwagia, tukasafisha pakasafishika. Hicho ni kitu ambacho cha ajabu. Nilimtumia mchungaji message.
Hiyo kwenye mambo alitembea sasa.
Kwa kweli hapo ndo hatujui kwamba aliingiaje na ametokea wapi. Mpaka leo mimi mwenyewe sifahamu. Nilishia hapo na niliogopa sana. Lakini kwa huko nyuma nilipata shida sana katika ile nyumba.
Umpata ajali ngapi za kutisha?
Cha kwanza nilipata ajali mwaka juzi, nilibingilika na gari mara 3, ikaenda ikakaa kichwa chini miguu juu, na nilitoka mzima pale Segerea. Wakati niko kwenye hiyo shida bado nahangaika na mchungaji huyu, namueleza, mchungaji ananitia nguvu. Nikaungua na mafuta, mguu huu wote ukachubuka ukawa mweupe. Wakati huo bado nina ajali. Nimepona mguu, mchungaji ananipa pole kila wakati. Nikapata ajali ya pikipiki, huu mguu ukachomoka. Nimetibiwa pale Bochi. Huu mguu huu cha chini kilikuwa kimekatika, kimeachiana. Nadhani nilikuwa nakuja hapa kanisani nilikuwa na piopio mguu mzima. Lakini mpaka leo nashukuru kwa maombi ya mchungaji.
Huyo nyoka baada ya kumuua, maana yake ulikuwa naye huyo nyoka. Nyoka wanaashiria nguvu za giza. Sio wote, kila sio kila nyoka nguvu za giza. Lakini kwa tabia ya huyo kwenye barabara anatembea nyoka anatoka kule mkute hapa mbele kapendaje.
Na hizo ishara, mweupe anatoka damu kama binadamu. Kwa hiyo maana yake wewe sasa hiyo roho ya mikosi hiyo ya maajali ndio ujue nguvu za giza ukiziona maana yake zimeshindwa, huwa hazionekani. Kwa mfano sisi tumeliona matunguli yao haya, maana yake tumeshinda.
Kwangu nyumba yangu ilikuwa ni mpya, ndo nimehamia. Nimekaa kama miezi mitatu. Nikashangaa tu panya wamekuja ghafla, yaani hata sikujua wametokea wapi. Ni wengi kupita maelezo. Na wale mchana kutwa utatafuta, maana hadi natoa vitu ndani labda nitawaona. Utatafuta hutawaona usiku. Mchana unawatafuta uwaone. Ila ikifika usiku ndo mnaingia kulala. Mnasikia vyombo jikoni kote kunapanguliwa, sio dining, sio kokote kule. Yaani kama kwenye gypsum nikiwa nimelala naona kama gypsum inataka ishuke chini. Basi nikatega dawa. Hakuwahi kufa hata mmoja. Nikafuga paka raundi ya kwanza, hakuwahi kufa hata mmoja. Nikatoa wale paka, nikasema labda wafai, nikachukua paka wengine nikanunua, nikawaweka, bado ilishindikana. Nilichokifanya kipindi kile unagawa maji ya Alpha na Omega, mimi nikachukua, nikaenda nikamwaga ndani kwangu kote, nikachukua na yale mafuta ambayo ulitugea, ukasema kila mtu aweke kwenye nyumba yake. Mimi nikafika pale getini kwangu kabisa, getini nikachimba, nikaweka yale mafuta. Haya, nikatoka nikaenda ndani nikamwaga nyumba nzima, uani kote nikamwaga. Nikasema leo mchungaji wangu kaniambia, babangu kaniambia kwamba amesema hataki kuwaona humu ndani. Nikawaambia hivyo, nikamaliza. Nimekaa hapo, yani siku walipokuja kupotea sikujua hata wamepoteaje. Walikuwa ni sana. Yani walipotea kimiujiza, mimi mwenyewe sikujua wamepoteaje.
Jamani, Jumapili iliyopita wakati tunakuja kutoa sadaka hapa mbele, watu waligombania maji, lakini sikufanikiwa kupata. Wakati nimesogea mbele, mchungaji akanipa. Nikatoka na yale maji, nikaenda nayo, nikafika sehemu ya kwanza ni kwenye biashara yangu Mabibo. Sasa baada ya kufika nikachukua yale maji nikamwaga kila kona, wafanyakazi wakiwa wananiona wakahisi ule muda, kwa sababu ilikuwa ni saa 9, wakasema huyu tayari ameshakuja kuloga.
Kama mchawi.
Nikamwambia ngojeni niloge tu, Mungu atajua yeye. Asubuhi Jumatatu, kwanza biashara siku ile ilichanganya vibaya mno. Sehemu zangu zote za biashara, wapo ambao wanajua kwamba nina Tabata, nina hapa, nina hapa Maua. Siku ile ilikuwa ni neema. Hili naongea, ilikuwa baada ya kumwaga maji, ilikuwa ni neema. Sasa asubuhi, cha ajabu, kabla sijafika pale nilipoanzia, wafanyakazi wananipigia simu, waambia bwana, kuna mgeni wako hapa. Mgeni wangu? Nikamwambia niko njiani nakuja. Sasa nilipofika nikamwambia bwana, jiko langu ni refu la kuchomea, linaweza kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hapa chini waambia, angalia bwana, mgeni wako yuko hapo chini. Nakuta paka kubwa limelala, limesujudia hivi na limeshakufa. Lilikuwa limekufa, limelala likiwa limeweka mikono hivi. Wanaambia bwana, mgeni wako huyo, uchawi ulioufanya jana umekamilika. Sasa kwa sababu yale maji sikuondoka nayo, niliacha pale chini ya meza. Nikawaambia hebu leteni hayo maji. Wakaleta. Sasa mmoja alikuwa hajasoma, aliposema ya yule mzee wake kule, nikamwambia ehe. Nikamwagia tena, nilivyomwagia nikamwambia chukueni mkamtupe. Nikamtumia mchungaji message, nikamwambia bwana, kwa kweli yaliyotokea Mungu anajua. Asante sana baba.
Umpata kazi wewe bwana? Sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Aire Ndanzi. Kama alivyosema Mheshimiwa Mzee wa Upako, ni kwamba nilikuja hapa hadi sasa hivi ni wiki ya 5.
Ni katika siku nilivyokuja tukaambiwa tuandike maombi na mimi nikaandika, na moja kati ya ombi langu kubwa nilikuwa natafuta kazi. Lakini nashukuru Mungu kwamba tarehe 10 zilitoka kazi tukaomba, tarehe 22 tukaitwa kwenye usaili. Tulikuwa wengi sana, walikuwa wanahitaji watu kama 10 tu. Walioomba msema walikuwa zaidi ya 200, lakini tulioitwa tulikuwa 88 na wao walikuwa wanahitaji watu 10 tu. Na mimi tarehe 29 wakatoa majina, nikaona jina langu ni la 5 pale, nikapangiwa mahakama ya wilaya Singida kuwa hakimu. Kazi ya uhakimu, hakimu mkazi. Hakimu mkazi ndio. Ndio. Kwa hiyo tarehe 17 ndio tutaapishwa kwa ajili ya kwenda kuanza kazi.
Unaitwa nani? Kwa hiyo ulichukua bahasha ya ukombozi? Ile bahasha. Aha, uliandika kwenye bahasha kwamba unataka kazi. Wewe umetokea wapi? Hapo unaishi wapi?
Naishi Luguruni, Kibamba Luguruni.
Kwa hiyo kaandika pale kazi. Wakaita serikali ikasema nataka mahakimu. Mlikuwa wangapi? 88. Na nataka watu 10 tu. Wewe ukawa watano. Kwa hiyo sio Mungu, Mungu anajua. Shetani anamwambia shetani.
Kwa kweli niseme kwamba yawezekana kweli maombi yetu mengi tunaomba, lakini Mungu anashusha baraka yanakuwa yamefungwa huko juu. Ila tulivyokuja kwa mzee wa upako akafungua anga, maombi yakashuka. Kwa hiyo shetani ameshindwa.
Kwa hiyo unakwenda kuwa hakimu Singida. Unaondoka lini? Sasa wewe kwa mfano niulize swali. Dar es Salaam umekaa muda gani? Nijifunze kidogo. Dar es Salaam una muda gani? Dar es Salaam hapo na muda gani? Miaka 10. Na ulikuwa unatafuta kazi uko upate. Bado umemaliza masomo. Umefika una elimu gani? Ni wakili pia ni mwanasheria. Wakili ndio kama mwanasheria vile vile. Sasa siku zote
Tumsifie Yesu Kristo. Habari za mzee wa upako tulikuwa tunasikia, lakini tuseme wokovu au kuamini kulikuwa bado hakujafika. Nafikiri ndio kumefika rasmi. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mzee wa upako nimeanza kusikia zamani sana, tangu ukiwa unafanya huduma kwenye viwanja huko kule wapi kote nilikuwa nasikia, lakini kuja ndio nimekuja rasmi sasa hivi. Ndio mwaka jana 2021 ndio. Nikaja tu nikapata na kazi. Nashukuru sana. Mimi Muhehe.
ndio maana umepata kazi haraka. Kumbe ni mwagi tu mwenzangu. Kamwende bwana. Ubarikiwe. Apige magoti nikuombea hapa. Unaitwa nani? Amba Yawe, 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 Mfalme wa amani, umlinde. Kazi hii ya uhakimu ni nzito, ni kazi ngumu, ni kazi ya kutenda haki, ina majaribu, ina mitihani. Umkinge pande zote, hata wachawi wakiamua kumtupia uchawi, umlinde asirogeke kwa damu ya Yesu. Akiwa amekalia kiti cha hukumu, akatende haki kwa mujibu wa sheria. Umzinge pande zote kwa malaika, umpe kibali, umpe ujasiri, umlinde Bwana mtu huyu, hata uchawi ukitupwa kwake usifanikiwe. Asante kumpa ajira hii, maana katika watu 80 yeye alikubalika. Dumu kwake. Asante Bwana kwa uaminifu. Asante Bwana kusikia maombi, katika jina la Yesu, amen. Watashindana. Unaenda Singida kule kuna watu wanakuja, ukitaka mtu ana kesi, unajua wewe atanifunga, wanakuroga. Sikia bwana. Hao wengine anataka hivi, wengine uchawi, wengine hivi, wengine hivi. Hii kazi zenu ngumu. Lakini Mungu akupe ujasiri. Jamaa ukiona ni mwizi, umejiridhisha kisheria, mwizi funga. Useme si Sam Bikira Maria huruma, ama funga. Hilo ukagundua huyu si mwizi huyu, pengine ameshindwa kujitetea, usimfunge. Wanasema wanasheria, nafuu waachilie wahalifu 1000, lakini usimfunge mwenye haki moja. Kwa mtu mmoja funga. Lakini mwagi tu akikuroga hamna kurogeka. Nakupa ilizi ya mzee upako, imeandikwa watashindana. Ukija likizo mwakani utanirudishia. Sema mzee upako, jina la Yesu au ni wewe bwana, usiniingilie bwana. Usete siasa. Mimi msomi kwa kweli, Biblia tu hii. Kuhusu maandiko ndio kuna madhehebu 3500 ya Kikristo, na kila dhehebu ina tafsiri yake. Hii bwana imeandikwa watashindana lakini hawatashinda. Mungu alisema na mimi mwaka 2005 au na 6 ikiwa Kongo, Yeremia mlango wa 2, watashindana lakini hawatashinda. Kwa maana kauli mbiu hata leo sijaiacha, nazidi kuiatamia. Kwa hiyo watashindana na wewe, watu wengine wote, lakini hawatakushinda, na Mungu Baba akusaidie. Barikiwe. Nebo, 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 mlima. Bwana mdogo alijieleza sana kwa machozi kama miezi mitatu minne iliyopita sana, mpaka nikamwonea huruma kwenye message yake. Maisha yake shishe ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashindwa mahali pa kuanzia. Sasa mtumishi wa Mungu ni parefu sana.
Anzia pale pale.
Mimi nimekuwa na changamoto kidogo kubwa.
Ulikuwa una kazi. Anzia hapo.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja tu kubwa ambayo baadaye ilipata msukosuko mkubwa. Tangu wakati huo nikaa niko kwenye shida kama miaka mitatu minne. Mpaka mwaka jana mtumishi wa Mungu, unajua mimi mzee wa upako nilikuwa nasali hapa zamani, nilikuwa nasoma Tambaza High School pale. Nimesali sana hapa wakati kanisa lilikuwa linaishia maeneo haya. Siku nyingi sana tangu 2006, maana nilikuwa form 5 2006 hapo Tambaza, nilikuwa nasoma Kibosho. Nilipangiwa Dar es Salaam baada ya kupata division 1 form 4. Nilitolewa Kibosho kijijini huko. Nikapangiwa hapa Tambaza. Kwa hiyo nilisoma hapa Tambaza wakati nikaa nasali hapa zamani hiyo. Miaka miwili nimesali hapa. Baadaye nikapangiwa chuo kikuu cha Dodoma. Wakati huo ndio imeanzishwa, sisi ndio wale wa pili kumaliza pale chuo kikuu cha Dodoma. Basi wakati nikapata kazi nikawa nafanya. Mtumishi wa Mungu, mimi nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao tangu zamani mpaka sasa. Mimi huwa sikosagi video za Mzee wa Upako kwenye simu yangu. Na hata familia yangu wanajua. Hata leo nimekuja na dadangu yuko hapa leo, nimemshawishi mpaka amekuja hapa, anaitwa Jack, anafanya kazi Voda. Yuko hapa. Sasa mtumishi wa Mungu, huwezi ukaamini.
Kwa kumfuatilia mzee wa upako tangu wakati huo nimejenga.
Jackie yuko wapi?
Jack, huyu ni dadangu mimi nikitoka mimi kuna anaofuata alafu anakuja huyu.
Haya, njoo Jackie. Ehe, kawaje?
Mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikikufuatilia tangu wakati huo. Mungu wa ajabu wa miujiza, nilijenga nyumba mbili pale Arusha. Nina nyumba ndogo ya kupangisha, lakini nikapata changamoto ya wapangaji, nikajenga nyumba nyingine ya ghorofa. Mtumishi wa Mungu, wakati nasoma pale Tambaza, huwa napenda sana maeneo ya Upanga, maeneo ya Oysterbay, napenda sana ile maeneo. Sasa ile maeneo, zile nyumba nazoziona zikawa zinanichanganyaga akili wakati nasoma. Mtumishi wa Mungu, na kufuatilia, niko Arusha, niko Dodoma, Channel 10 wasikosi hata wanafahamu. Lakini mzee wa upako wanamfuatilia kila inapoitwa leo. Mungu alinifanikisha nikajenga hizo nyumba mbili, lakini pia na gorofa ninayo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea nina gorofa na nimeacha watoto wanalala juu pale Arusha.
Una gorofa? Makofi kwa Bwana, kwa ngoma, kwa zeze, kwa vinanda.
Na hivi nazungumza tu
Rudia tena kwa ngoma, kwa zeze, kwa vinanda.
hivi nazungumza, mke wangu naye anampenda mzee wa upako sana, ndio ananipigia simu hapa. Mke wangu
Amejuaje? Amejuaje unazungumza?
sijui amejuaje na ananipigia simu.
Pokea tusikie. Pokea tu.
Ataongea. Halo. Salama, niko na mzee wa upako madhabahuni, niko kanisani ibadani. Niko naye amesema nipokee simu. Halo. Aya, amekata.
Ah, sio kanisani.
Amekata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu,
Kwa ngoma, kwa zeze, kwa mna kulala.
kwa kumwamini mtu wa Mungu huyu, nimemuona Mungu kwa mambo ya ajabu. Nilipata mke sahihi kama anavyosema mtumishi wa Mungu hapa. Nina watoto watatu, mtumishi wa Mungu, wote wa kiume. Wa kwanza nilimuita Joshua kwa sababu jinsi ninavyosikilizaga mzee wa upako hapa anavyozungumza, mimi yani sijui huwa napata nini. Kwa hiyo nao watoto watatu na wanakwenda shule. Nikasema hii nimeanza tu, wakati mwingine Mungu atanipa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kikubwa zaidi nini? Ni kikubwa zaidi nilivyokaa pale Arusha miaka kama mitatu katika hali fulani ya ugumu, nikaja hapa Dar es Salaam. Wa kwanza kufika kwake ni kwa mzee wa upako. Nimekuwa nikihudhuria ibada, nimekuwa nikiendelea na ibada na mambo mengine. Mungu wa ajabu, mtumishi wa Mungu, tarehe 13 ya mwezi huu, hata wakina dada zangu wanashangaa, nilisaini mkataba wa afisa mikopo wa kampuni moja kubwa tu ya kukopesha hapa Dar es Salaam, na imetapaka Tanzania nzima, kubwa tu. Tarehe 13 mwezi huu, hata mwezi haujaisha, mtumishi wa Mungu. Na nilimwambia Bwana, nikamwambia Mungu, ukiniona mshahara wangu wa kwanza ninakupa wewe. Bwana amenitendea jambo ambalo mtumishi wa Mungu siwezi kueleza namna ambavyo Bwana amenitetea. Mpaka sasa mtumishi wa Mungu nakwambia ninamuona Mungu. Nina wadogo zangu mimi nakaa nao, wao kwa Dar es Salaam, lakini nishawaambiaga nendeni kwa mzee wa upako, wakawa wabishi kweli kweli, wabishi haswa. Lakini mmoja huyu shahidi wiki ana Ijumaa ile kule alikuja, Ijumaa hii ya juzi hapa amekuja, naye kaanza kumuona Mungu kwa namna ya ajabu kabisa kabisa. Ameanza chuo kikuu naye hajapata kazi. Lakini ameanza, nikamwambia kwa mzee wa upako, ukimshika mzee wa upako, wewe chukua mfano kwangu mimi, utaona.
Na gorofa. Makofi, makofi. Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuja kusali hapa kwa mzee wa upako. Kakaangu ni mtu ambaye amemwamini sana mchungaji mzee wa upako, na amekuwa akitusisitiza sana tuje kusali hapa. Kwa hiyo leo pia nimekuja naye na namshukuru Mungu kwa kuwa amemkumbuka pia kumpa kazi.
Kwanza tumpe makofi leo kwa kumleta dada yake. Na wewe Jumapili ijayo uje na babu kama yupo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu Kakaangu kwa kupata kazi, alipata changamoto nyingi. Sisi kama familia tulipata shida, na unajua kaka akiwa yuko amepotea kidogo, mnakuwa mnapata changamoto sisi ambao tumemfuata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tutaendelea kumshukuru Mungu na tutaendelea kusali na nyinyi pamoja.
Mungu akubariki Bwana Paulo. Mungu akulinde sana. Asante kwa kujenga nyumba kwa familia, asante kumleta. Unaona nini?
Jacqueline.
Lakini kwa kile nimejifunza kwako, unasema ulikuja zamani sana.
Mtumishi wa Mungu, nimekuja hapa 2005 wakati ule. Nilipoanza form 4, mimi nilianza hapa toka 2005. Mtumishi wa Mungu anaishia mahali hapa.
Ni zamani.
2005 kila tunatokea mlango kule tunashuka hivi. Hapa palikuwa bado kabisa. Lakini mpaka leo mtumishi nina yani simu yangu hii video nyingi ni za mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako. Video nyingi sana.
Ndio unabarikiwa. Sasa najifunza kitu hapa kimoja. Zamani sana. 2025, zamani sana. Sasa leo mimi na vitu nife tu. Mama mimi ukiniambia 25 zamani naona kama jana. Sasa fikiria mimi na miaka 40 naomba tu, miaka sana karibia 40 naomba tu. Hivi wewe 82 87 ulikuwa wapi?
87 nilikuwa na mwaka mmoja. 87 nilikuwa na mwaka mmoja.
87.
Mwaka mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Watashindana. Watashindana. Haleluya! Kama 87 hao walikuwa bado wana mwaka mmoja, leo wanashuhudia wana watoto na magorofa. Mimi nipo tu. Shetani atapata taabu sana. Na ujuzi tosha. Nimekwambia huu ni mwaka wa viwango vya juu.
Ndugu zangu waamini wenzangu mlioko hapa, na waambieni ukweli wa Mwenyezi Mungu aliye hai. Sidhani kama kuna mtu mwenye nguvu alizonazo Mzee wa Upako. Sina hakika. Sina uhakika. Huwa nawaambiaga wadogo zangu, hata babangu na mamangu wanawaambia kila siku. Nawaambia mimi nawafahamu watumishi wengi na wachungaji na nawajua wengi sana kwa kuwatizama, kwa kuwasikiliza, lakini kama ni mtumishi mwenye nguvu za ajabu sijawahi kuona ni Mzee wa Upako. Na waelezeni hivi kutoka ndani ya moyo wangu niliyoyaona na niliyoyashuhudia mimi kwa mtumishi huyu ni ajabu.
Umesoma ngapi darasa?
Darasa
Umesoma darasa ngapi?
mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dodoma na degree Bachelor of Education in Commerce.
Una degree?
Mwalimu, mtumishi wa Mungu ni mwalimu, mimi ni profession, by profession mimi ni mwalimu wa economics.
Wewe nirudie tena, umesema una nini? Una Bachelor of Commerce.
Bachelor of Education in Commerce.
Sasa sikiza, mtu anaweza kwambia mzee upako ana nguvu za Mungu kweli kweli, au mtumishi huyu nabii huyu nabii ndio kiboko. Muulize wewe darasa la ngapi? Anayesema muulize wewe darasa la ngapi? Akamwambia darasa la 7 ni ishara pili. Ah, jua bwana, subiri kidogo. Unaishi wapi? Mimi naishi nyumba ya kupanga chumba kimoja. Lakini mtumishi ana nguvu kweli kweli. Hata kama huyo mtu hata kama anasema na mimi sintatilia maanani sana. Lakini naongea degree. Turudi pale pale. Mtu akisema wewe mtu, sikatai nyinyi wa darasa la 7 ni wenzangu. Kwanza hata wewe umesoma, mimi ni ishara pili, na mwenzangu meza la 7. Mimi bana, mimi wewe mtumishi huyu kiboko. Hapa ni madhabahu nyingi nimeenda. Enda. Ukiwa mchungaji mwenye akili kama mimi, mwenye hekima na mzoefu kama mimi, unakuwa unauliza, wewe unaishi wapi? Darasa la ngapi? Mimi nimeisha darasa la 7. Unaishi wapi? Mimi naishi kule Manzese. Yaani nimeona nyumba ya kupanga. Jua ushuhuda sawa, lakini una lakini. Lakini ukisikia msanii na degree, ni mwalimu wa Bachelor of Science of Trade as you want. Ni mwalimu ana degree, ana gorofa. Jua angalau unashika kwamba hapa anaongea mtu mwenye akili. Umesikia? Degree inaongea. Amen? Degree inasema. Kwa sababu shuhuda hizi ziko nyingi. Huko kwenye kuna ushabiki huko, madhabahu hii, vitu madhabahu nyingi. Nani anaongea? Nani anazungumza? Nani anazungumza?
Unasikia tukiele, sema sema mtumishi, nini? Hakuna kuchanja. How come you nani nani kule? Kwa hiyo Bwana Paul, Mungu akulinde, Mungu akubariki. Barikiwe leo. Asante kwa gorofa. Asante kumleta nani anaitwa huyu? Jack. Barikiwe Jacqueline. Haya. Nikupe zawadi sticker wewe Jacqueline. Watashindana we. Haya. Na Bwana Paul. Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Shika basi mama, shika mama.
Sijapata mtoto kwa muda wa miaka 12.
12? Vipi? Hebu mlete mtoto nimshike. Mtoto mwenyewe mpaka mzuri. Sema. Rudia kwa sema. Sema ni nini kimetokea?
Nilikuja niombee kupata mtoto. Nimekuja hapa tarehe 24 mwezi wa 7, nikaja kuombewa mwaka jana mpaka alipofika mwezi wa 8 Mungu akapokea maombi yangu nikawa mjamzito.
Sogeza mic. Mwaka jana. Shika mic hivi. Wewe umekaa kwenye ndoa muda gani?
Nimekaa kwenye ndoa miaka yote 12.
Umekaa muda gani bila kupata mtoto? Shika mic. Shika hii mic. Muda gani?
Miaka 12 kwa sababu nilishaolewa nikaachwa, nikaolewa nikaachwa tena.
Kwa sababu uzai. Mara ya kwanza ukaolewa ukaachika.
Ndio. Nikaolewa tena nimeachwa tena.
Sogeza mic vizuri, sio ni aibu Aisha. Wewe Muislamu hapa. Kwa hiyo ndio kaja kwenye maombi hapa.
Nikaja kwenye maombi kwa sababu siku zote nilikuwa nikiona kipindi lakini nikadharau kutoka niko kwa mume wangu. Lakini siku ya tarehe 23 nilikuwa nikiona kipindi, nikiona kipindi cha tutashinda na sio utashinda si nini, nikidharau.
Ukadharau?
Kwa hiyo siku nilikuwa nimelala, nimeamka siku ya tarehe 23 mwezi wa 7. Nikaja kuwasha TV, nikaona kipindi. Kwa hiyo nikamwambia baba mtoto kwamba unipeleke kesho kanisani. Akaniambia kwamba mimi sina hela kanisani, na hela ya kula tu. Nikamwambia kwamba nipe mimi kesho nitafunga. Kwa hiyo akashangaa kwa sababu mimi ni Muislamu. Akashangaa sana. Kwa hiyo kesho akaniambia kweli umekusudia? Nikamwambia ndio nimekusudia. Kwa hiyo nikaja hapa tarehe 24 mwezi wa 7, ukaniwekea mkono, alafu nikapata mafuta upako. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba si chini ya wiki mbili kufika.
Mambo yakawa sawa sawa.
Nikawa mjamzito. Kwa sababu nilikuja nilipochukua mafuta upako, nikanywa, nikaalisha sana, ni kama rojo nyeusi.
Kwa hiyo ndo kajamaa.
Ndio nikapata mtoto.
Mbona kama Kaarabu sasa? Au kwa hiyo ukiona unapita mbele na kuombea hapa na kupaka mafuta, maana yake tumenena neno juu yako kwamba wewe ni tajiri. Kwa hiyo nakuweka wakfu kama ni tajiri. Ndio Biblia. Kwa usiku mzima wa leo mpaka asubuhi nilikuwa naandaa haya mafuta ya mzeituni kwamba huyu kijana Mungu naomba umbariki. Na Mungu atakusaidia sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Owen. Nilianza kusali hapa 2012. Nilivyoanza kusali nilikuja kumwambia mchungaji kwamba nimemaliza degree ila sina kazi. Akaniombea nikapata kazi Access Bank. Baadaye nikapata kazi sehemu nyingine, kampuni nyingine na deal na mambo ya real estate, nikawa pale project manager ambayo naendelea mpaka leo. Project manager. Mradi mkubwa sana wa bilioni kama 4 na kuendelea hivi.
Mifupa ipate nyama, mifupa ipate nyama kuelekea mwaka wa viwango. Mifupa ipate nyama kuelekea mwaka wa mavuno. Mifupa ipate nyama kuelekea miaka mavuno. Mifupa ipate nyama kuelekea mwaka wa mavuno. Mifupa ipate nyama kuelekea mwaka wa mavuno. Haleluya!
Wakati baba anatoa maji ya miujiza, nilichukua maji nikaamka usiku saa 8 nikaanza kusali, nikamwambia Mungu, kupitia maji haya ya mtumishi wako naomba ukaonekane. Namshukuru Mungu hadi sasa naendelea vizuri. Ndiyo, namshukuru Mungu amenitendea.
Na ujauzito si ndio mnauona? Mama yako na corona. Ukiata mafua hajawahi kuombea watu wakapona. Rais waseme hayo.
Hawajawahi kuona hata mtu anapona sijui jicho alioni, hawajawahi kuona. Huyu kachota maji ya upako, hajazaa miaka 9 amekunywa na mume wake leo mjamzito. Utaniambia nini wewe? Utaniambia nini wewe bwana? Wewe Tomaso, utaniambia nini? Hapa sayansi inakubali. Sayansi inakubali. Mtu ana ujauzito miaka 9, anachukua tu maji, anakunywa, anapata ujauzito pamoja na msomi kila Maria pamoja na mume wake yani, anapata ujauzito. Sayansi inakubali. Sayansi inakubali. Wewe daktari wa Muhimbili, mtu hapo. Daktari, katika sayansi yako kuna uhusiano gani kati ya kunywa maji mtu asiyezaa miaka 9 na kupata ujauzito? Sayansi.
Kisayansi hakuna uhusiano, hakuna, kwa muujiza.
Kuna uhusiano. Kwa muujiza, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo Mungu aliyemsaidia binti huyo akapata ujauzito baada ya miaka 9 ndiye atakayetusaidia kutuvusha kwenye janga. Hata kama wakipinga achana na wao.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kusali hapa mwaka 2017 mwezi wa 7 tarehe za 20 na siku ya kwanza nakuja hapa nilikuwa ni mgeni, nikaona watu wanapita hapa wanakuja kumtuza chief. Chief mwaka huu mwezi wa pili nilikuwa na mawakala 600 kwenda 700, lakini chief akaniambia kwamba nakupa double. Yaani mwakani mwezi kama huu, yani mwakani mwaka 2021 mwezi wa pili nitakuwa na mawakala double yake, yani 1400. Lakini Mungu mwema, ile double imepita, imekuwa ni zaidi ya triple, yani zaidi ya mara tatu. Kutoka mawakala 600 mpaka kufikia mawakala 2080. Kwa hiyo namshukuru sana chief kwa maombi yake, dua na sala.
Namshukuru sana Chifu Mwantembe kwa sababu nilikuja hapa niko rofa kabisa. Nashukuru Mungu, wafanyabiashara wenzangu wanakuja kuniuliza, wewe unafanyaje biashara, mbona wateja kwako hawakatiki? Nasema mimi mwenyewe sijui, labda twende kanisani utajua kwa nini.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni wakala, huwa na Tigo Pesa na huwa nasajili laini mpaka nimejenga na nyumba.
Mpaka umejenga na nyumba.
Mzee, wateja wanapanga foleni.
Corona.
Wanapanga foleni. Namshukuru sana mzee Chifu Mwantembe.
Halala! Watashindana. Tutapanga mipango. Fire! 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 Fire!
Imani ndio inayonipelekea nifike hapa nilipofika. Naitwa Frank Kinkuta, nimesali hapa kwa miaka 3. Siku moja akasema, we kama una gari, huna gari, we nenda hata kwenye yadi tu kafanye kazi ya kumuuliza mtu gari bei gani. Basi nikaenda siku hiyo nimetoka kanisani hapa Jumapili, nikaenda kwenye yadi nauliza gari bei, gari ninayotaka mimi, lakini hela sina. Baada ya wiki 2 nikapata hela ya kununua gari nilokuwa naitaka, ambayo ndo mnaniona nayo hapa. Iko nje ya kwanza kabisa imepaki. Sasa nikaendelea na imani hiyo, nikaendelea kuamini hapa, lakini wakanambia ule bwana anakupa hela, ule ukienda kutoa pale umtangaze. Nikamwambia nenda kaulize, hata jina langu hanijui.
Leo ndo anajua jina langu. Hanijui kabisa hata. Sasa majuzi Jumapili iliyopita, wiki ya pili nikaenda kupata nyumba, yani nikanunua nyumba. Mtu kanipa, nikanunua nyumba Arusha. Ninao mpaka leo. Sasa sio mazingaombwe, ni kitu cha kweli. Wewe ni kuamini tu.
Kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo, lakini wamepata changamoto mbalimbali, hawajaweza kufika hapa. Labda neno lipi ambalo ungeweza kuambia?
Ya, mimi naweza kuambia mahali hapa pana Mungu aliye hai na Mungu yupo kabisa na anaonekana dhahiri. Wajitahidi waje.
Naona umebeba maji kabisa ya baraka.
Ya, maji haya ni maji ya baraka.
Sawa sawa. Asante sana brother.
Amen. Asante.
Unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Ibada ya leo ni nzuri, imetubariki sana.
Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo, lakini hawajaweza kufika. Unaweza kuwaambia nini?
Mimi nawakaribisha sana waje waone utukufu wa Baba Anthony Lusekelo, maana Lusekelo anapenda watu, anaokoa watu, wagonjwa wanapona, wenye shida mbalimbali. Hata kama huna chochote, Anthony Lusekelo anaokoa, anabariki.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana mama.
Ya.
Uzima.
Salama.
Naona umetoka kanisani, tunaona umetoka kuombewa kule mbele. Labda unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Kwa kweli ibada ya leo ni nzuri sana, namshukuru Mungu. Ibada ya mzee wa upako bam bam.
Mambo bam bam.
Bam bam.
Anasema kunja ngumi, kunja ngumi. Mambo ni mazuri.
Bam, mambo hivi.
Sasa kuna watu walitamani kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo, lakini hawajaweza kufika. Una lipi la kuzungumza kuambia?
Nawaambia kwamba wajitahidi siku ya Jumapili wawe wanafika hapa, kuna maombezi mazuri sana ya matarajio, sio kwamba ni ya kubahatisha. Ndio.
Sasa asante sana mama.
Haya, nashukuru.
Sasa jijini Dar es Salaam naona kuna blaza anakuja hapa, niweze kuzungumza naye mawili matatu. Bwana blaza, habari? Habari ya uzima, watazamaji wako pale, habari?
Salama wema ndugu yangu.
Wema. Unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mzee wa upako?
Nashukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Tumebarikiwa sana kwa kweli. Leo tulikuwa na ibada nzuri ambayo imetufanya kupata nguvu mpya. Tunaondoka na nguvu mpya na tumepata kibali kwa kila kauli ambayo tutaenda kuinena itakuwa na kibali mbele za Mungu.
Sawa. Anakuambia kunja ngumi, kunja ngumi, fire.
Unakunja ngumi kwa imani, kila gumu lililoko mbele yako linatawanyika lenyewe.
Una lipi la kuambia wale watu wengine ambao kuna watu walitamani kufika mahala hapa kwa siku hii ya leo, lakini changamoto mbalimbali wamekumbana nazo na hawajaweza kufika hapa? Labda neno lipi ambalo unaweza kuambia?
Wajitahidi wamshinde shetani, kwa sababu ukiona unashindwa kufika kwenye ibada kama hii ni nguvu za ibilisi zinakuzuia. Kwa hiyo pambana na ibilisi uweze kufika mahali hapa upate neema ya wokovu.
Sawa sawa.
Amina.
Tunashukuru sana brother.
Amina, amina.
Mtazamaji
Ni ibada ambayo inabariki watu wengi sana. Ni ibada njema ambayo inafungua watu. Tunamwombea Mungu aendelee kuwepo, ampe miaka mingi, ili hata yaani natamani muda mwingine mimi nife, lakini wanangu wakulie mahali hapa.
anakuambia kunja ngumi, kunja ngumi, fire.
Ni ibada inayobariki watu. Naipenda sana, nampenda sana mzee wa upako. Na natamani sana alee hata watoto wetu. Yaani bora sisi tutangulia, lakini watoto wetu na wenyewe waje wapate neema hii.
Brother, habari ya uzima?
Njema baba.
Bwana hongera sana, nimeona umefika kanisani kwa mzee upako.
Amina, amina mzee.
Sasa una lipi la kuzungumza kuhusu ibada hii ya siku ya leo hapa kanisani Ubungo Kibangu kwa mchungaji Anthony Lusekelo, maarufu kama mzee wa upako, na sasa hivi ameongeza jina bwana, anaitwa Chifu Mwantembe.
Ya, kiukweli kabisa ibada imekuwa ni kubwa na imekuwa ni ibada ya kuvutia kwa sababu kwanza kila kunapokucha anakuwa na vitu vipya. Kila kunapokucha kwanza anafanya maajabu na vitu ambavyo vinatokea kwa watu ambavyo kwa muonekano kwa mtu ambaye hayupo anaweza siamini, lakini ukiwepo akisema na watu ambao wapo wanaona ni kweli kabisa kitu kinatokea. Jambo linatokea na vitu vinaonekana.
Nimeona anasema kunja ngumi, kunja ngumi, mambo ni fire fire.
Ile anaeleza vizuri kwamba katika njia ile ni kwamba ni fai kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu akiwa nje akisema ngumi anaweza kusema ni ngumi tu ya kawaida, lakini ni ukweli vitu ile ni anafanya vile katika ulimwengu wa roho kitu kinafanyika. Katika ulimwengu wa roho kitu kinafanyika. Kitakuwa ni real kabisa.
Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kuungana na sisi kwa ajili ya kupokea neema na baraka mbalimbali kutoka kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako, lakini hawajaweza kufika kulingana na changamoto, matatizo ya hapa na pale. Labda neno lipi ambalo unaweza kuambia watu hao?
Mimi naweza nikasema kwamba wale ambao walikuwa na nia njema ya kuja hapa, mchungaji kile ambacho anakifanya hata kule walipo katika ulimwengu wa roho, wanapokuwa wanaamini, wanapomsikiliza na kwa imani kinatendeka hata kule walipo. Naamini kwa maombi ya mzee wa upako, kwa wakati mwingine watapata nafasi nzuri na watashiriki vizuri. Kikubwa watie nia. Yeah.
Mbona maji ya upako hauna, hujapata?
Maji ya upako nimeshapata, ninayo.
Ushapata.
Nishapata.
Yametangulia na mama.
Yeah.
Ubarikiwe sana brother.
Barikiwa sana.
Asante sana. Unazungumziaje ibada ya leo hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako?
Kwa kweli ibada leo imekuwa njema sana, na kusema kweli ibada leo binafsi imebarikiwa sana sana kabisa.
Angalia pale. Mbarikiwe sana. Kuna watu wengine walitamani kufika mahala hapa kwa siku ya leo, lakini kulingana na matatizo, changamoto mbalimbali hawajaweza kufika mahala hapa. Labda una neno lipi ambalo unaweza kuwaeleza?
Mimi nadhani hii siku waitenge iwe ni special, iwe ni siku maalum, kwa sababu siku saba pengine mtu umefanya kazi, umefanya mambo mengi sana. Hii siku iwe ni siku maalum kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu. Na kiukweli nasema kweli kwamba kuna watu wanaweza wakatoka mikoani, watu wengine wakatoka mpaka nje ya nchi, Rwanda, Kenya na wapi, kwa ajili ya kuja hapa kwa ajili ya kusali. Inakuwaje kwa wewe ambao uko hapa hapa Tanzania unashindwa, hata iwe ni mkoani? Mimi nadhani mtu ukiamua kuitenga siku unaweza ukaitenga na mambo yakaenda sawa.